Ujambo mtazamaji wa SQF TV, karibu katika asubuhi ya Jumatatu tarehe 16 mwezi wa 12 mwaka 2024. Tunakwenda kumalizia malizia mwaka, tumebakiza siku chache sana, siku 10 na kitu tu tumalize mwaka. Na siku ya leo, asubuhi ya leo ya Jumatatu, tukumbuke tu tunaanza kambi ya upasuaji pale katika hospitali ya SDA Pasiansi jijini Mwanza, na lengo letu kubwa ni kurejesha tabasamu kwa watoto wenye midomo wazi. Mtazamaji, ni kukaribisha tena katika magazeti ya asubuhi ya leo. Tutakwenda kusoma magazeti yaliyokita katika asubuhi ya leo, na nikukumbushe tu ya kwamba asubuhi ya leo Pendo yuko jijini Mwanza na atatupatia habari kemkem katika kambi yetu ya upasuaji hapo Pasiansi SDA hospitali. Nitaanza na gazeti la Mwananchi. Mtazamaji, Mwananchi anasema mradi wa SGR, bwawa la Nyerere na miundombinu, Tanzania kicheko mzigo wa madini. Hii tunaipata katika ukurasa namba 4. Lakini habari nyingine katika ukurasa namba 5 anasema siri nyuma ya maisha ya waumini wa Mwamposa. Siri nyuma ya maisha ya waumini wa Mwamposa. Mtazamaji, kwa Mwamposa kumeanza kunukia nukia, siri nyuma ya maisha ya waumini wa Mwamposa. Hii tunaipata katika ukurasa namba 5. Nagusa gazeti jingine mtazamaji, gazeti la Habari Leo. Habari Leo, gazeti lako pendwa kabisa, anasema katika ukurasa namba 2, wanaume waongoza kukopa kidigitali. Kwamba tunaongoza kukopa kidigitali. Hili ni la kwetu wanaume. Wanaume tupo. Habari nyingine katika gazeti lako la Habari Leo anasema polisi yasema aliyepotea anadaiwa mamilioni. Hii tunaipata katika ukurasa namba 3, na ukurasa ule namba 7 anasema TRA hatuhusiki mfanyabiashara aliyepotea. TRA wakanusha kutokuhusika na mfanyabiashara aliyepotea. Ninaenda tena gazeti jingine mtazamaji, gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge anasema maelfu wakutana kuombea amani taifa. Hii tunaipata katika ukurasa namba 4. Anasema mamia ya Waislamu vigogo wa serikali pia wameombea dua maalum Rais Samia wilayani Mkuranga. Ni dua iliyoandaliwa na waziri wa ujenzi Abdul Ulega. Amani, mshikamano wasisitizwa kwa Watanzania. Hiyo tunaipata katika ukurasa namba 4. Lakini ukurasa namba 3 gazeti la Wamachinga anasema wanawake wanatakiwa kudai risiti za kielektronic. Maana wao kila siku wanaenda sokoni. Basi ukienda sokoni kumbuka kudai risiti. Na habari ya mwisho kabisa katika gazeti la Wamachinga, sauti ya wanyonge ukurasa namba 4 anasema nusu watahiniwa ugavi ununuzi wafeli mtihani. Kama nusu yao wafeli mtihani basi hatuna wagavi hapo. Wanatakiwa warudie. Mtazamaji, ninakwenda kumalizia na gazeti la mwisho kabisa, gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari anasema waangukia pua. Hao ni kina nani hao waangukia pua? Katika habari picha hapa kuna Fatuma Karume, kuna Boniface Mwabukusi, kuna Tito Magoti, kuna Jebra Kambole. Katika maelezo mtazamaji anasema ni Fatuma Karume, Mwabukusi, Kambole, Tito Magoti na wenzake walikimbilia Canada kuishtaki Tanzania kupitia kampuni ya Twiga Bulk wakitaka walipwe mabilioni ya fedha. Jaji wa mahakama hiyo awatoa nishai, awaambia mahakama Tanzania ziko huru na zinaweza kusikiliza kesi hiyo. Waangukia pua hao watu wanne kwa kuishtaki serikali huko Canada. Mkitaka kupata habari zaidi basi utagusa ukurasa namba 2 wa Jamvi la Habari. Nagusa habari ya mwisho kabisa katika gazeti la Jamvi la Habari, mtazamaji anasema hujuma kwa taifa. Polisi Rufiji wakamata shehena kubwa za nyaya Za shaba zilizokuwa miundombinu ya TANESCO na TRC. Bado watu wanaendelea kuhujumu uchumi na kuharibu miundombinu ya serikali na kwa kweli hawa wanatakiwa wachukuliwe hatua kali. Mtazamaji, mpaka hapo sisi hatuna la ziada. Nikukumbushe tena Februari tarehe 10 hadi tarehe 14 tutakuwepo pale katika viwanja vya Glen Melia jijini Arusha. Lengo letu kubwa ni kufanya semina au conference ya huduma ya dharura almaarufu kama the Arusha Emergency Medicine Conference. Kujisajili unaweza kutembelea tovuti ya www.samequalitiesfoundation.org. Ukifika hapo utakutana na mahali pa kujisajilia katika conference hii. Kumbuka tu conference hii itaambatana na workshop mbalimbali ambazo zitakazobobea katika ujuzi wa huduma ya dharura, na kwa sababu ni conference kubwa na ya kimataifa, basi itakusanya wabobezi mbalimbali ndani na nje ya nchi wa huduma ya dharura. Unakosaje? Unakosaje hili? Mtazamaji, sisi hatuna la ziada tena hapa studio, tukutakie siku njema.